Jana nilikuwa na sherehe ya rafiki mmoja wangu anaitwa Tekra, alikuwa ameniita a traditional occasion dowry. Na venye viongozi walikuja niliwabembeleza sana, nikawaambia tusiongee maneno ya siasa. Huyo msichana hatakumbuka sherehe yake kwa vile alisherehekea, lakini ile maneno mbaya ya siasa watu walisema hapo. Mimi nilijiomba, nikaongea wa kwanza. I respect occasions, I'm very sensitive. I don't speak politics in churches, in funerals, and also in any individual social gathering like a wedding. I know how to look for my own political platform to speak my politics. So nilienda, wakaleta kelele, nikitoka nikaona watu wa wakili Mureu wananipigia kelele. Sherehe ya dowry, a traditional occasion, ilifanywa kama ni sherehe ya kila mtu kusukuma maneno yake ya siasa, kurushania maneno. But luckily I spoke as a first person and I ignored and I left peacefully. But I hear there's a lot of drama and tantrums, unnecessary things that went on. Leo mimi nikaenda sherehe ya kanisa, nilikuwa nimealikwa na bishop. Nikiwa huko sherehe ya kanisa, mmeketi tu mnasikia nje kuko na mzozano, watu wanapiga kelele. Mimi hata nilikuwa nafikiria tumevamiwa. Lakini mimi kutoka nje sasa nimejua baada ya ibada kwamba watu wa wakili Mureu na watu wa Mheshimiwa Gichobe wanabishana juu ni nani atakuwa mbunge wa Gatanga 2027. Wamebishana, lakini hawa watu wanajiita Itungati. Wamekuwa na tabia mbaya sana ya kutafuta sympathy. Juu hawafanyii kazi wananchi kazi. Juu hawana zile vitendo wanaweza onyeshana hapa mashinani. The only way they are doing it is by going out, doing a lot of shenanigans, speaking a lot of shenanigans to the people, pretending, blaming the government for what a whole MP should be doing. Jana walikuwa wananiambia maneno ya barabara ya kutoka Kigio mpaka Gatunyu. Ni rais anafaa kujua ama ni mbunge anafaa kujua? Ni mbunge anafaa kujua, na ni jukumu la mjumbe kwenda kwa wizara ya barabara kuangalia mahali barabara ya kwake imefika. Yeye mbunge ni anakaa katika bunge mahali budget inapitia ya Kenya. It is the responsibility of every MP to represent their people and to follow up on the projects that are supposed to benefit the people. Lakini watu wengine wanaanza siasa ya 2027 kuangalia vile watafaidika na kuangalia maneno yao. Mimi hata ile swali niko nayo, wanaume hata hawana aibu. Wanaume hawana aibu. Wanaume wanne, sijui nasikia kuna MCA, sijui kuna senator, wanafanya press conference kusema mimi ninawaumiza. Mimi nilienda peke yangu, ninaweza umiza wanaume aje? Kila sherehe mimi hufanya, hata ukiangalia picha zangu hata zenye zinaenezwa kwa runinga, mimi dance na vijana wa mashinani bana. Mimi siendangi na security, na nikienda ni yule officer moja. Kila mbunge amepewa officer moja na serikali. Mimi wasinilaumu.